Kwa sasa hivi duniani ukitaja moja ya michezo ambayo inaingiza mkwanja mrefu zaidi, of course huwezi ukaacha mchezo wa mpira wa miguu, na ndio maana tumeona kwenye orodha ya Forbes ya mwaka 2019 wachezaji wa mpira wa miguu wameingia wengi kwenye 20 au kwenye top 100 ya mastaa wote walioingiza mkwanja mrefu hapa duniani. Tumeona kwenye top 5 ya wachezaji walioingiza mkwanja mrefu kwenye mpira wa miguu, Lionel Messi, of course mshambuliaji wa klabu ya Barcelona ameingia pale, yeye akiingiza euro milioni 127. Of course huo ni mkwanja mrefu sana kibongobongo hapa. Na ndio of course leo hii kwenye exclusive interview ya Bongo5 nipo na golikipa mdogo zaidi kwenye ligi kuu Tanzania bara, of course anaitwa Mussa Mbissa. Tutakuwa naye kupiga naye exclusive interview na of course utakuwa nami Godfrey Mgala, na kikubwa zaidi ni kwamba tutakwenda kupiga naye story kwa sababu huyu jamaa bwana ameshafanya kazi na klabu ya Yanga, of course alitoka pale Yanga B kapiga piga kimtindo hivi, lakini sasa hivi yuko Mwadui pale. Msimu uliopita of course kafanya vizuri sana, ametoka na clean sheet zaidi ya 5 hivi kama 8 hivi, zote katisha sana. Lakini pia kikubwa zaidi ni kwamba umri wake na vitu anavyovifanya ni vitu ambavyo vikubwa zaidi kuliko hata ukiangalia umri wake. Ana miaka kama 21 tu hivi, lakini anachokifanya uwanjani tunajua baada ya miaka 5 mbele hawa tutakuwa tunazungumzia level nyingine zaidi, kwa sababu naamini hata Aishi Manula mwenyewe hapo alipo nadhani baada ya miaka 2 atakuwa na changamoto kubwa sana. Tufollow kabisa kwenye mtandao wetu wa Facebook, Twitter na Instagram, tunapatikana kwa jina la Bongo5, lakini pia yes, tunaweza kusubscribe kabisa hapa kwenye YouTube channel yetu ya Bongo5. Usisite pia kucomment kwa sababu sisi tupo kwa ajili yako. Musa, ni aje?
Shwari, inakuwaje?
Vipi maisha ya EPL? Sasa hivi sio EPL, inaitwa TPL eh?
Fresh sana.
Uko poa eh?
Niko poa.
Bwana, maisha kwanza ya kutoka Yanga kuja kule Mwadui FC na historia yako ya Yanga pale ilikuwaje mpaka kufika Yanga mpaka kuja kuhama kwenda kule Mwadui?
Da, ni safari ndefu naweza kusema kwa sababu ni takriban kama miezi kadhaa fulani. Maana nilipotoka pale nikaelekea sehemu nyingine tena kujaribu bahati. Baada ya hapo ndo nikanyoka Mwadui moja kwa moja.
Yes.
Yeah.
Ilikuwaje mpaka ukaingia pale Yanga?
Yeah.
Yanga B.
Yanga B nimetoka mkoa, nilikuwa na meneja yangu ambaye ndo alinichukua kutoka kule
Meneja yako ndo uliye naye sasa hivi?
Yeah.
Anaitwa nani?
Anaitwa Joseph Chale.
Okay.
Yeah, alinitoa kule mkoani kanileta huku Simiyu.
Wapi? Mkoa gani? Okay.
Yeah, kanitoa Simiyu kanileta huku mjini. Basi issue ilikuwa ni kwenda kwa Peter Manyika. Yeah, katika mchakato unaendelea kufanyika hivyo. Basi siku moja nimeenda mazoezi asubuhi, kufanya mazoezi, nikakutana na Yanga B pale, lakini nilikuwa sijajua kama ni Yanga B wale. Umeona, nimefanya mazoezi basi, wameanza mazoezi nikaomba nichanganyike nao. Basi wamekubalia, nimechanganyika nao, nimefanya kazi, wamenielewa, wameniambia kesho urudi, umeona. Basi nikarudi nyumbani nikamweleza meneja hivi na hivi, umeona. Wamenichukua wameniambia kesho nirudi, umeona. Akasema basi sawa, sio mbaya, kwa sababu sisi tunahitaji tu channel nini, njia za kupitia hivyo, umeona, kwa sababu alikuwa ameshaandaa mpango Simba B moja kwa moja, umeona. Akasema basi baki hapo hapo, haina shida. Basi nimeendelea, kesho yake nimeenda, nimefanya vizuri, nimekaa kama wiki moja, wakawa wamenielewa. Na bahati nzuri nilipoenda pale ulikuwa ni muda wa usajili, umeona. Japokuwa sikubahatika kupewa mkataba, ila waliniambia watanipa baadaye, subiri, umeona. Basi nimesubiri pale, nimesubiri pale, huku nafanya mazoezi, nafanya mazoezi. Mwisho wa siku nimekaa kama mwezi mmoja, wakanipandisha timu kubwa kule. Nikawa nafanya mazoezi kipindi hicho Kakolanya yupo, Rostan, Kabwili, umeona.
Umefanikiwa kucheza mechi kuu, mechi ya ligi ukiwa na Yanga?
Hapana, sikufanikiwa kwa sababu sikuwa na leseni. Yeah, sikuwa na leseni. Nimefanya.
Kufanya utaratibu pengine uipate?
Ya, utaratibu ulifanyika kipindi cha ligi imekaribia kuisha, lakini ilishindikana.
Okay. Hao Mwadui walikuchukua kwa kiasi gani labda?
Mwadui walinichukua baada ya kwenda trial. Umeona, kwa sababu nitoka trial Coast nikaenda moja kwa moja Mwadui. Tumefanya trial kwa sababu hawakuwa na mwalimu wa magolikipa Mwadui. Ilichukua kama wiki 3 mpaka 4 hivi kama, yeah. Tulikuwa magolikipa 16. Basi tumefanya ile trial tukabaki 8. Baada ya kubaki 8, yule mwalimu wa Magolikipa ndo akaja, ni mwalimu wa makocha wa Burundi under 17 kule. Umeona? Anaitwa Cloud. Basi kaja akatuselect, tumebaki kama wanne. Umeona? Basi wanahitajika wawili. Umeona? Tumefanya, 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 Mungu sio Asumani, basi nikawa nimechaguliwa na mimi moja kwa moja, lakini mimi waliniweka kama kipa namba 3. Umeona? Ambao ni mkuta mwenyeji pale ni Arnold Masawe, tukachukuliwa pamoja na kipa mmoja anaitwa Wandwi William. Aishie kudakia Azam kile kipindi kinabeba kombe. Umeona? Tulichukuaniza naye kwa sababu yeye alikuwa ameshatoka Kenya kule. Basi tukachukuaniza tukawa pale wawili, umeona? Ila mimi waliselect kama kipa namba 3. Yeah.
Changamoto zikoje? Kipa namba 3, kuna first 11 golikipa ambaye anaingia kwenye kikosi hicho, unapata nafasi ya kucheza vizuri?
Ukiwa kipa namba 3. Yeah, inategemea na performance yako mazoezini.
Wewe pale kati ya mechi zote zilizochezwa, maana imeshiriki hata kwenye FA, si ndio? Umecheza michezo mingapi ya ligi?
Mechi ya ligi nimecheza mechi 22.
It means wewe umecheza mechi nyingi kuliko wenzako.
Yeah.
Ni kwa nini labda inakuwa hivyo wakati ulikuwa ni golikipa namba 3?
Hiyo inategemea na performance mazoezini. Umeona, nidhamu mazoezini, performance mazoezini, hivyo. Yeah.
Kwenye mechi 22 umepata clean sheet ngapi na umefunga magoli mangapi?
Mechi 22 nimepata clean sheet 8, nimefungwa magoli 25. Yeah.
Mechi gani ambayo ilikuwa ngumu? Yaani unaamini hiyo na hisi hiyo hiyo, yani huji kuisahau.
Mechi hiyo kwangu ni mechi ya Biashara United. Umeona? Mechi ya Biashara United ilikuwa mechi yangu ya kwanza kudaka, mechi ya ligi.
Mlikuwa home lakini au mlikuwa away?
Ilikuwa away. Ile mechi ilikuwa na changamoto kwa sababu mimi ndio ilikuwa mechi yangu ya kwanza kudaka. Pressure ya mchezo ile nini, umeona? Hivyo, yani ni baadhi ya vitu vingi vilikuwa vigeni sana kwangu. Umeona? Pressure ya mchezo, ukiangalia mashabiki hivi nini, umeona? Yani ile hofu na kuingia, lakini nilimwomba Mwenyezi Mungu, nilifanya vizuri, nikaibuka kuwa man of the match na nikatengeza clean sheet yangu ya kwanza katika hiyo mechi.
Mlishinda ngapi ngapi?
Shinda 2-0.
Hongereni sana.
Asante.
Okay, mara nyingi tunaona wachezaji wengi ni hususan wadogo kiumri wanaingia kwenye vilabu kwa mapenzi, lakini issue za mikataba zinakuwa ni changamoto sana. We wamekupa mkataba au pengine bado tu ile uswahili uswahili mwingi?
Hapana, mimi walinipa mkataba miaka 2.
Kwa miaka mingapi? Okay, kwa hiyo utaendelea kuitumikia hadi msimu ujao, si ndio?
Ya, msimu ujao nitakuwa pale pale.
Watu wengi tunajua kuna Usimba na Uyanga. Yaani kwa ligi yetu sisi kila mchezaji ambaye anataka labda na mimi nionekane nifanye nini lazima nicheze hizi klabu mbili tatu. Wewe ni klabu gani ambao kwako unahisi kwa sasa hivi ni tamanio kubwa sana ukitoa hii unayoitumikia kwa sasa?
Mi timu yoyote nafanya kazi kwa sababu sisi ni wafanyabiashara, umeona. Mfanyabiashara siku zote anaangalia penye faida.
Ikiwa ligi daraja la tatu
Ligi daraja la 3. Sasa
na wanakulipa hela nyingi kuliko hata hizo za ligi kuu.
huko hakuna faida tena, umeona. Huwezi kutoka juu ukaenda chini.
Lakini si umesema hela tu.
Yeah.
Sasa kama labda anakulipa hela nyingi kuliko pengine hata mchezaji anayelipwa zaidi kwa ligi kuu, utaenda uende?
Kwa hapa Tanzania hamna. Kwa hapa Tanzania hamna hapa.
Hela yako ya kwanza kabisa kupata kwenye kipaji chako cha mpira ilikuwa ni mwaka gani? Na ilikuwa ni klabu gani? Kulipwa kabisa, unalipwa hela unaiona. Achana na posho hizo unagawa sijui achukua hii ya sabuni, ile hela yako kabisa unalipwa, unaiona na unajua hii ni ya kwangu sasa imeingia kwenye akaunti.
Ni Mwadui.
Mwadui.
Yeah, Mwadui ndo timu yangu.
Unakumbuka ulifanyia nini?
Yeah?
Hiyo hela yako ya kwanza ulifanyia nini? Umri wako ni miaka 21, 22?
21.
21 ulifanyia nini wewe?
Ya, nilifanyia mambo mengi kwa kweli.
Mambo gani? Tunataka Watanzania wanataka wajue kwa umri wako hizo hela ulizifanyia nini?
Ni mambo mengi. Yeah.
Unakumbuka sasa?
Wazazi lazima.
Okay. Kwa umri wako unaonekana bado ni mdogo. Kwa Kitanzania tungejua saizi unasoma chuo, elimu yako labda ikoje?
Elimu yangu mimi nimesoma chuo Kotisi Sengerema kule.
Yes.
Umeona? Baada ya kusoma kule nikarudi mtaani, ajira zikagoma, japo nilijitolea hospitali ya kanisa pale. Umeona?
Umesomea nini?
Na ni mambo ya afya.
Ya afya. Yes, umespecialize au umesomea vitu gani labda?
Amna, tumesoma tu vyote, hatuja specialize.
Okay.
Yeah. Basi nimesoma kule, nimemaliza, nimerudi nyumbani, ajira zimegoma, nikajitolea hospitali ya kanisa.
Umeona? Nimefanya kazi pale lakini nikawa naona mambo hayaendi, umeona? Sasa hicho kipindi niko mwaka wa pili, nakumbuka ndo nikutana meneja katika mechi ya Simba. Kuna kipindi Simba walikuja kule mkoani Simiyu, wilaya moja inaitwa Meatu. Walikuja kule, tulicheza nao japo mimi niliingia sabu, umeona? Nilifanya vizuri, meneja ndo akanipointi, umeona? Akanishauri hivi na hivi, nikamuelezea, umeona? Nikamwambia mimi bado mwanafunzi, umeona? Akasema sawa, haina shida, lakini fanya hivi fanya hivi, lakini mambo yasipoeleweka basi tutatafutana. Akasema basi sawa. Tumemaliza ile mechi, nimekaa kama wiki mbili ndo nikarudi chuoni. Nimekaa kule nimemaliza ndo nikarudi huko. Nikajitolea hospitali ya kanisa pale, nimefanya kazi. Basi mambo yakawa hayaendi vizuri, kwa wazo la kichwani lile la mpira likaniingia. Yeah. Kwa sababu tulikuwa tunawasiliana, basi nikamcheki nikamwambia mimi niko tayari, umeona? Kwa sababu aliniambia niongee na wazazi hivi na hivi, japo mzazi mmoja alikuwa haelewi yani.
Hata nani baba mama?
So baba alikuwa haelewi, umeona? Niambia mimi nimekusomesha hivi na hivi kwa
Mambo ya mipira.
mambo ya mpira tena. Akasema baba ndio hivyo utafanyeje? Akasema sawa bana, hayo ni maisha yako. Umeona? Chagua mwenyewe, hayo ni maisha yako, utaishi mwenyewe kwa sababu si tumeshamaliza jukumu letu, tumekusomesha basi. Akasema basi sawa. Mama alikuwa muelewa kidogo hivyo. Nikamwambia mama ongea na mzee. Kaongea naye, basi mwisho wa siku akanipa ruhusa, umeona? Ndo nikaja huko mjini. Umeona?
Okay. Pengine kwenye vilabu tunajua kuna madaktari pia wapo kwenye klabu, wale ambao wanahusika na kutibu kama mambo ya misuli. Hukufikiria pengine kuangalia hiyo kama fursa nako?
Hapana, sikuwahi kufikiria kitu kama hicho.
Kwa nini wakati mimi sana kushauri labda kwa nini usijaribu hiyo nao nafasi pia? Kwa sababu unaweza ukawa golikipa lakini pia ukawa ni una jukumu lingine ndani ya klabu. Na hiyo tumeona hata vilabu vikubwa wakifanya hivi baadhi ya wachezaji.
Ya, ikitokea hivyo fresh, sawa tu.
Lakini uta apply
Nimejikita sana kwenye masuala yangu, si unajua?
kwenye kudaka.
Kwenye kudaka.
Okay. Nani alikushawishi zaidi kwenye kuingia kwenye kudaka? Kwa sababu mimi na kipindi nikiwa mdogo, kuna kipindi nilikuwa najaribu sana kuangalia mpirani. Nilikuwa namuona Mwameja, namsikia sana redioni. Nikasema na mimi siku moja nataka nje niwe mdakaji, lakini nikajikuta nashindwa sana. Na napenda kudaka lakini nikikaa golini watu wanapiga tu. Sasa wewe nani alikushawishi pengine?
Ni magolikipa wengi walinishawishi.
Yule ambaye unahisi ndio ulikuwa unamtazama sana au unamsikiliza sana.
Kaseja. Yeah. Kaseja nilikuwa namtazama sana. Ukipita kwenye redio tunasikiliza redio, wanamsikiliza hivyo. Umeona? Kaseja,
Alikuwa anakupitia sana.
Yeah.
Okay. Na unavyoangalia kwa sasa hivi, watu wengi wanalaumu sana hata kwenye timu yetu ya taifa, vilabu vingi hatujapata quality ya magolikipa kama akina Kaseja wa enzi zile, kama akina Mwameja wa kipindi hicho. Quality nyingi za magolikipa zinaonekana ziko kawaida tu, yani sio magolikipa wale wa kutisha wale. Kama kipindi hicho ukisema akina Kaseja ni kweli Kaseja. Ni kwa nini labda unadhani?
Mimi naweza kusema ni kujituma tu. Kujituma kwa moyo mmoja kwa ajili ya kuitumikia timu. Umeona? Naweza kusema wale wa zamani, magolikipa wa zamani, umeona? Ni mtu anacheza kabisa, unaona? Anajitoa kabisa ile, umeona? Anaitumikia timu, ana uchungu ile, umeona? Sawa na miaka karibuni hii tunajituma, lakini ni tofauti na hamasa ya zamani. Yeah.
Unaweza ukavivaa viatu vya Mohamed Mwameja kwa siku za usoni?
Yeah, naweza kuvivaa.
Kwa sasa hivi ni golikipa gani ambao unahisi kwako wewe kidogo anakuvutia kumtazama kwenye michezo, kwenye mechi zake?
Beno Kakolanya.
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 Aishi Manula
Aishi Manula na yeye.
naye yupo vile.
Lakini zaidi.
Ukitoa hao wawili unadhani unaweza kukaa nao level nao sawa kwa kiwango?
Yeah, naweza.
Unaweza ukatuthibitishieje? Kwa sababu umesema umecheza michezo 22, umepata clean sheet 8. Hao wenzako wamecheza mechi nyingi lakini nao wana clean sheet kama nyingi. Nakumbuka kama Manula kama ana clean sheet 18 hivi. Ingaje michezo nimesahau. Unavyoona kweli unaweza ukavivaa viatu au kwa msimu ujao unaweza ukafikia hawa?
Yeah, kwa msimu ujao naweza kwa sababu nishajipanga, nafanya mazoezi, Na malengo yangu nataka yatimie. Yeah.
Timu gani ambayo labda ukiifunga ukiwa na Mwadui utafurahi zaidi? Timu zote hizo unazifunga tu, lakini hiyo ukiifunga siku hiyo yani furaha yake haulali.
Stendi.
Kwa nini?
Kwa sababu ni dabi. Na bahati mbaya mwenzetu kashuka basi.
Kwa sababu msimu ujao sasa ukitoa huyo Stendi sasa mwingine ambao ukimfunga utafurahi zaidi. Yaani unasema sasa hapa ndo sasa nimefurahi.
Simba.
Simba. Wapendi sana Simba?
Sio kwamba siwapendi. Yaani ni timu ambayo ina professional wengi.
Kwa ni ngumu sana.
Ni ngumu sana.
Yanga?
Yanga na wenyewe sawa, lakini professional wao yani sio sawa na Simba, umeona. Yeah.
Unavyomuona Haji Manara anavyofanya zile kazi zake mitandaoni kuipush, unavutiwa kufanya naye kazi siku moja?
Yeah, anavutiwa kwa sababu anahamasisha, umeona. Yani kuna kauli fulani ambazo anaziongea mwenyewe mchezaji unapata hasira, sijui unaelewa yani. Sema da mwongeaji wetu amesema hivi, tukikalia kamba hii mechi inakuwa sio poa.
Bwana sana.
Kwa hiyo mchezaji lazima ajitoe.
Yeah.
Yeah.
Okay. Na mara nyingi huu ukiangalia ulisha kupata labda unavyoangalia game za Simba na Yanga, wewe unazichukulieje kama mchezaji wa kawaida?
Simba na Yanga wanajifunza vitu vingi sana, kwa sababu ile mechi huwa inakuwa na tension kwanza. Yaani kila mchezaji unamuona kabisa yuko makini, tofauti na hizi mechi nyingine. Yeah.
Okay. Ni mchezaji gani ambaye labda kwa msimu uliopita hajatajwa sana, ala timu yake haijachukua kombe, lakini amecheza vizuri sana kwa mtazamo wako?
Salimu yeye.
Aya, wa klabu gani?
Mwadui FC.
Amefunga magoli mangapi?
Kafunga magoli 18.
Na kwenye top list ya wafungaji yeye yuko namba ngapi?
Wa pili.
Wa pili.
Yeah.
Huyo unamtabirije unavyomuona kwa msimu ujao?
Ya, ni mchezaji mzuri anayelijua goli, umeona, target man yule, umeona. Yaani popote anapiga. Umeona? Popote anapiga, haijalishi katikati, pembeni, wapi, umeona. Ukimwachia upenyo tu anapiga.
Yes.
Umeona? Kwa namtabiria makubwa sana kwa sababu ana akili ya goli. Yeah.
Okay. Nadhani bila shaka umevaa t-shirt, fulana yetu, jezi yetu ya Taifa Stars. Umeangalia kule tumeenda AFCON, tumetolewa mapema. We kama golikipa pengine umeonaje kiwango cha Aishi Manula kule na mtazamo wako kuhusiana na AFCON?
Yeah, kafanya kazi kwa kweli. Anahitaji pongezi. Kafanya kazi kwa sababu nafikiri ni mara yetu ya pili sasa kushiriki kama sikosei. Umeona? Kwa sababu ukiangalia mistake yani kwa jumla ya timu zilizofanyika tulipokuwa tunapambania kufuzu, umeona? Mpaka tulipoenda kucheza yale mechi, zile mechi za nani za kombe sasa yenyewe. Yaani kuna baadhi ya mistake ambazo hazijafanyika kwa kweli. Umeona? Yeah.
Okay. Tumepoteza michezo yote mitatu. Kuna sababu ya kujipongeza?
Yeah, ipo kwa sababu tumefanya kazi kwa kweli. Kuna baadhi ya sehemu tumefanya kazi.
Kwa kufungwa?
Sio kwa kufunga. Tumejitahidi kwa kweli kwa sababu
Tumejitahidi kushiriki au kufungwa?
kushiriki kwa sababu hizi ni level nyingine zile, umeona? Umeona, si bado tuna develop. Umeona? Unaweza kukuta nyingine ni developing au bana zipo kwenye nafasi nyingine zaidi. Yeah.
Okay. Ulimuoneje Amunike? We kama mchezaji wa kawaida au Mtanzania wa kawaida kama mimi, una mtazamo gani kufukuzwa kwa Amunike ambaye pengine ndio katupelekea sisi mpaka tukaingia AFCON kwa miaka 39 iliyopita?
Hiyo ni kawaida, ni kawaida kwa makocha, umeona? Kwa sababu huwezi ukajua amefunga mkataba vipi na nini na viongozi wake, umeona? Unaweza ukiangalia hata Ulaya makocha wengi wanafanya kazi nzuri kabisa. Kapaya msimu huu kidogo basi wamemfukuza. Yeah.
Na kwa upande wa striker, watu wengi wamekuwa wakilaumu kwamba mastriker wengi sana wa Afrika hawajitumi sana kwenye timu zao. Wengi wakatoa mfano Samatta, Mo Salah, Sadio Mane, wanasema kwamba ni wachezaji ambao ukiwaona uwanjani kama vile hawachezi wanavyokuwa na klabu zao. Na ukiangalia ni ukweli, Sadio Mane kafunga sijui magoli mangapi na kakosa penalty za kutosha, wakati kule akiwa Liverpool anakunguta tu. Samatta the same. Pengine hii wachezaji hawa wanaochezea timu za Afrika wakiwa nje wanajituma zaidi kwa sababu wanalipwa hela nyingi kuliko wakiwa kwenye timu zao za taifa, ambapo tunaona mishahara wengi walikuwa hawapati hata hizo posho.
Mimi naweza kusema labda ni combination ya wachezaji. Umeona? Kwa sababu mchezaji kama mchezaji hawezi akacheza peke yake uwanjani. Lazima atacheza na watu waliozoeana hivi, anayemjua kabisa, umeona? Samatta yuko maeneo haya, nikipenetrate hapa ataupata. Nikipiga pasi ya namna hii ataipata, umeona? Kwa hiyo mimi naweza kusema wachezaji wengi bado hatujajuana sana wa Afrika. Yaani laiti kama tungekaa kwa muda mrefu, umeona? Kila mchezaji akapata nafasi ya kumjua mwenzake.
Okay, kwa hiyo hii ya kuambiwa labda kwa sababu ya hela nini kwako wewe haina mashiko sana.
Hapana.
Ni klabu gani ambayo unaifuatilia sana barani Ulaya?
Ulaya. Ulaya sio mpenzi sana wa kufuatilia mechi, lakini naweza kusema ni shabiki wa Chelsea.
Ni shabiki wa Chelsea tena wa kutupu. Bwana, hatua ya makundi imeshatangazwa, makundi ya AFCON 2021. Kundi letu sisi Tanzania tupo Tanzania, Libya, Tunisia na Equatorial Guinea. Hapo nadhani tunaweza tukaingia kweli AFCON ijayo.
Ya, tunaweza tukijitambua, tukijituma kwa moyo mmoja, tukielewa tunachokifanya ni kipi, hakuna kinachoshindikana.
Kwenye hizi timu tatu, Tunisia, Equatorial Guinea na Libya, wepo wawili hapo nahisi tunaweza tukapata matokeo na tukasonga. Tukatinga AFCON 2021.
Ya, tunaweza kupata matokeo.
Kwa nani? Kwa Tunisia, Libya au Equatorial Guinea?
Libya tunaweza kupata matokeo. Hata kwa Tunisia pia.
Tunisia ambayo imefika robo finali.
Ya.
Okay. Huwa mara nyingi naona sana mkiwa mmemaliza mechi, mmepata matokeo, mnapenda sana kusikiliza mziki. Wengi huwa naona baki hilo kiingia kwenye vyumba vya kubadilishia mle shangwe linakuwa la kutosha. Wewe unasikiliza mziki na ni aina gani ya mziki unapenda sana kusikiliza?
Bongo Flava hizi. Ya, napenda mziki wa anaoimba Alikiba.
Alikiba. Kwa nini Alikiba labda?
Ni msanii ninayempenda pia, yani nyimbo zake unaweza kusikiliza kwa watu mbalimbali ukiwa nao, umeona? Unaweza kusikiliza hata na wazazi na nani hivi.
Za Diamond huwezi?
Baadhi ya nyimbo huwezi ukasikiliza na wazazi.
Kama wimbo gani? Kama wimbo gani?
Ni nyimbo nyingi, ni nyimbo nyingi kwa kweli.
Kwa karibia nyingi hauwezi ukasikiliza na wazazi.
Ukasikiliza na wazazi, tofauti na za Alikiba. Alikiba unaweza kusikiliza na wazazi, umekaa naye hapo hivyo.
Yes. Okay. Msimu wakati tunaondoka Ajibu alikuwa yupo Yanga, alikuwa bado?
Alikuwa bado yuko Yanga.
Alikuwa yuko pale? Okay. Umekaa na Ajibu na ulikuwa ukipiga naye story?
Ni mara chache sana.
Mara chache. Comment zinavyokuja nyingi, Ajibu bwana mtu akupenda sana kujionesha onesha hivi, anacheza mpira fulani aliyesifiwa na madem chenga zile. Unavyomuona ni kweli? Kwa sababu mimi kusema kweli sijai kukaa na Ajibu ile unajua friendly kabisa hivi. Lakini yeye ni wachezaji huwa mnaonana hivyo. Ni ukweli kwamba ni jamaa fulani anayependa aina fulani ya maisha hivi?
Hapana.
Kweli?
Yule kwanza ni talented, umeona.
Yes.
Yaani anaufanya mpira anavyotaka yeye, tofauti na wachezaji wengine labda, si unaona? Yaani vyovyote anavyotaka yeye mpira anafanyaje? Anaufanya. That's why labda inaonekana hivyo.
Okay. So nakumbuka kuna interview moja Haji Manara alifanya na East Africa Radio, nyingine ilikuwa ni nadhani Haji Manara pia na mwenzake mmoja alizungumza kwamba kwa kipaji au uwezo alionao Ajibu ni mkubwa pengine kuliko hata Samatta, ila Ajibu anashindwa tu kujielewa. Kuna vitu ambavyo anashindwa kujielewa, lakini akijitambua anaweza kawa ni mkubwa zaidi kuliko Samatta. Kuna uhalisia hapo?
Yeah, uhalisia upo. Uhalisia upo kabisa. Ukiangalia kama nilivyosema mwanzo, Ajibu ni talent, yaani mpira anaujua kabisa. Sema ile kujituma, umeona? Yaani mtu yoyote kama unaujua mpira lakini hujitumi ile, yaani sawa na kazi bure. Sawa utafanya vizuri lakini huwezi ukafanya vizuri zaidi. Umeona? Lakini akijituma naamini kabisa yule ni hatari yule jamaa.
Ronaldo, Messi, wachezaji ambao wanatajwa sana duniani hapa kila siku, lazima waandikwe kwenye mitandao ya kijamii, kwenye mablogs, kwenye TV, lazima watajwe majina yao. Wachezaji hao wawili, wewe unahisi ni mchezaji gani ambao ukipata nafasi ya kucheza naye atakupa taabu sana siku hiyo?
Lionel Messi.
Messi.
Yeah.
Kwa nini labda?
Ana akili sana ya mpira yule jamaa. Ana akili ya mpira sana.
Unaamini kwamba siku hiyo utapata tabu sana golini?
Da, yeah, naamini hilo. Yeah, naamini hilo. Kwa sababu ukiangalia magolikipa wengi, umeona professional kabisa, umeona. Anamwacha na garagara tu yeye. Umeona. Kama anapiga hivi anafinya. Umeona. Kama anapiga chini amekachopa. Yeah, hivyo.
Okay, na forward wa Tanzania ambao unahisi huyu ni kwako ni changamoto sana, yaani kwa msimu uliopita pia ulikuwa unamwazia sana, ni mechi ikikaribia tu, sijui nitazoeaje huyu jamaa. Ni forward gani?
Okwi.
Okay.
Yeah.
Okay, alikuwa anakusumbua sana.
Yeah.
Game ya Simba na Mwadui mlitokeje na Okay alifunga?
Da, hakufunga.